Labda tuanze moja kwa moja.
Kwa niaba ya madaktari wote naomba kumkaribisha Dr. Emmanuel Mwinga Zuya ili aweze kuzungumza kwa niaba ya madaktari, halafu tuanze rasmi kabisa shughuli yetu ya kupatiana zawadi kwa wageni na pia kwa watu ambao, kwa mashirika ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba hii hafla inakuwa ya kufana na ambayo haina matatizo yoyote. Dr. Emmanuel Mwinga Zuya, karibu sana popote pale ulipo, karibu sana tuzungumze na wateja wetu na madaktari.
Asante daktari. Asante sana. Karibu sana. Karibia hapo. Shukrani sana.
Naangalia.
Angalia huku kamera. Asante.
Asanteni sana. Naitwa Dr. Mwinga na ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kutambua asante sana. All protocols observed. I want to take this opportunity to thank every hospital and every partner who has taken part in this medical camp. I want to give a special shout out to the hospitals that have made this camp possible. We are so tunafurahi sana na tumependezwa na ujio wenu. Kwa hivyo nitaanzia hapa. Asante sana Mombasa Eye Hospital. Asante sana Eagles Hospital or Eagles Foundation, Kairat Hospital, Mefi Hospital, Texas Cancer Center. Asante sana watu wetu wa neurology. Asante sana National Bank, Deaf Health, Dental Partners, Pwani University, Dr. Mwanaidi and the team, our various doctors wenye wako kwa the general consultation tent, Prunus wenye walitusaidia na donation ya dawa, Pepsi for the sodas that you gave, Superloaf for the bread that you gave for the people who are donating blood, Red Cross wenye wamefanya hii blood donation ikuwe very very efficient and effective. Tunashukuru sana. Kuna wenzetu hapa APDK wametusaidia na watoto wetu na wazee wenye wako na disability. Watu wa SHA tunawashukuru sana. Watu wa NCPWD for the registration of people living with disabilities. Watu wa MEWA wametusaidia sana. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa kukubali kushirikiana na sisi na kutusupport kusaidia watu wetu wa Kilifi kupata services zile zenye wametamani sana kupata ambazo hazingeweza kupatikana kwa urahisi. Tunashukuru sana. Tunasema Mungu awabariki. Kuna wale okay. Yes, kuna wale nilikuwa nimeacha nje. Dr. Agarwal Hospital tunawashukuru sana pia. Madaktari wetu wa nyanjani, CHPs, tunawashukuru sana sana sana, mmefanya kazi ya ajabu sana ku move the lines. Lawyers, mawakili, asanteni sana kwa uwepo wenu, mmetusaidia sana. Na volunteers wetu wote from Pwani University students, medical students, nursing students, Bachelor of Medicine students, tunawashukuru sana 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 sana. Mmekuwa wa msaada sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana daktari. Kama tulivyosema, hatujawaita kwa hiyo tent mkuje kupiga story tu, hapana. Tuko na zawadi ambazo tutakuwa tunawapatia. Sabrina, kama uko tayari, naomba tafadhali songe hapa mbele ili tuweze kusonga mbele na Kiongozi wa George Kithi Foundation atakuwa anajiunga na sisi muda mchache tu ujao, lakini kwa sasa naomba nikurudishe tena Dr. Emmanuel, maanake naona kuna vitu vingine umevisahau. Karibu.
Kwa sasa ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima ambaye ni Bwana George Kithi, ambaye kwa udhamini wake mkubwa sana umefanikisha this particular medical camp. Kwa hivyo nataka tusimame, tushangilie, tupige makofi tukimkaribisha Bwana George Kithi.
Karibu sana wakili kwa kuweza kuona kwamba hili linafanyika zaidi kutoka pale George Kithi Foundation. Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi haya na mengine mengi zaidi. Bila shaka itakuwa ni jambo la kupendeza zaidi. Asante sana na karibu.
Tutaanza na madaktari ambao walihusika pakubwa sana kuhakikisha kwamba hii hafla inafanya, na sio mwingine ni Dr. Emmanuel Mwinga Zuya.
Dr. Emmanuel Mwinga Zuya, I personally thank you. Nataka kushukuru sana kwa muda wote uliochukua, the sleepless nights. Najua tumekuwa na mikutano mingi sana Nairobi, hapa, you've been moving around to coordinate this. Mungu akubariki. Nataka kusema hivi kwamba watu wa Kilifi hawana cha kukulipa. Wengi waliokuja hapa hawakujui, wengi waliokuja hapa hutowahi kuwajua, lakini Mwenyezi Mungu akuweze kukulipisha, akupe baraka kwa yale mengi uliyoyatenda. Usitazamie chochote kutoka kwetu watu wa Kilifi. Hatuna cha kukupa, ni tu kujitambulisha kwako kwamba tunashukuru na kupa kitambulisho hiki cha shukrani kwako. Mungu akubariki na popote pale utakapoenda utukumbuke. Iwapo tutakuwa na zoezi kama hili, pia tunazidi kukualika na kukuuliza ujuzi wako uweze kutumika ili watu wa Kilifi penye kuponya tuweze kuponya. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Naomba wakati certificate inapeanwa, tafadhali Dr. Julius Mwachidwi, tafadhali naomba usonge mbele ili uweze kupata certificate yako Dr. Julius.
Thank you again, Dr. Julius, asante. Dr. Julius anafanya kazi Tumutumu Nyeri, na to drag him out ilikuwa ni lazima aombe ruhusa kule, watu wa Tumutumu wamukose, watu wa Kilifi wampate. He's been very instrumental kwa planning, amejihusisha sana katika planning, kukimbia kutafuta all the certifications in the country, kwa sababu hii hafla kama hii ni kama hospitali, lazima kuna mikakati lazima ifuatwe ili apewe ruhusa, tupewe ruhusa either at the county level na national level kwanza. Alafu pili, lazima kuna certifications za kutumia madaktari wengi ambao wataruhusu ujuzi wao na ile certification yao ya udaktari na taaluma iweze kupatikana. Safari hiyo pia kuna wale watu ambao lazima tuongee nao ili kuwaweka pamoja katika coordination. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hivyo as the assistant director, kwa zoezi kama hili ndarudia kwamba daktari, sisi watu wa Kilifi tuko na mahitaji mengi ya kiafya. Umekuja hapa ukatufanyia hili zoezi, ukahitimisha kama hatima tunavyoiona. Pale popote ambapo labda tulikuwa na mapungufu kama watu wa Kilifi, tunaomba msamaha, lakini tunakushukuru. Hatuna pesa za kukupa, hatuna rasilimali yoyote ama mali yoyote ambayo tutakupa, lakini Mwenyezi Mungu aweze kuwa wa neema ili kwamba kwa maisha yako tukumbuke, lakini hili liweze kuandikwa ya kwamba uliweza kusaidia watu ambao huwajui na hutowahi kuwajua, hutowahi kuwaona mahali popote pale, aidha kwa sababu ya huduma hii umewaponya. Mungu akubariki, akuwezeshe, na kwa leo utakalolitenda uwe mwenye neema.
Asante sana na karibu tena siku nyingine. Thank you. Thank you. Asante. All right. Mempa yake, bagi yake.
Mombasa Eye Hospital,
Mombasa Eye Hospital. Thank you so much. I hope you can hear Kiswahili, but if you can't, I'll be saying good things. Mombasa Eye Hospital have done an amazing job. Wamefanya kazi nzuri sana pale kwa tent yao. I visited the tent na nimeona vile walivyokuwa wanapeana huduma. An amazing job. We've gotten very complicated cases, but they didn't give up on those complicated cases. We have advanced them, probably either to surgeries or further consultations, and they've agreed to take up those cases. Thank you so much, brother. Mungu akubariki. I'm saying God bless you. We certainly have nothing to give. But I want to say this. What he has said is that it's possible to do this more and more. In fact, it's possible to do it probably intermittently ama every Sunday if possible. We think that they're going to be long-time partners for the people of Kilifi. Please clap for him. We look forward to work with you more and more. We will not give you much. This is a symbol of appreciation from the people of Kilifi. They say thank you. And let me say thank you on their behalf. God bless you. Thank you, sir.
Asante. Picha hapo kidogo. Smile for the picture. Beautiful. Nice one. Thank you. Nice one. We appreciate you, Mombasa Eye Hospital. Asante.
National Legal Aid Service, National Legal Aid Service. Tafadhali naomba,
All right, thank you. This particular one is important for you to listen. Hili lazima mlisikize vizuri. These are colleagues to me. Hawa ni mawakili kama mimi, na tuliongea na wao ile wakati shida ya afya tunajaribu kuitatua. Kuna shida zingine ambazo tuko nazo za kijamii, hususan kwa mambo ya ardhi, shida ambazo tuko nazo za kisheria, na wakakubali kuacha kazi yao kwa muda mfupi sana wa mwaliko. Wakafika hapa na wamekuwa wengi sana. Pia wamekubali ya kwamba, na this is important to Coco, that they want to partner with you so that you can sensitize, muweze kueleza jamii haki zao ni gani. Kwa hivyo Coco, kama mtachukulia hili jukumu, mnaweza kualika ama kutafuta forums mahali ambapo mnaweza kueleza wananchi. Pia walipoona ni madaktari ambao wameitwa hapa kwa hii hafla, wakasema ni kwa nini sisi kama mawakili tusiwe na yetu kama hili, ili kwamba watu waje wahudumiwe kama vile madaktari wameruhusiwa ama wamepewa mahali pa kuhudumia wananchi. Kidogo walikuwa na wivu na dukuduku kwa madaktari, lakini nikawaambia health comes first before the legal issues. Asante sana sir, karibu sana, may God bless you. Ukifika kule Mombasa na kwengine kule, waambie watu wa Law Society tumewashukuru na Mungu awabariki. Thank you so much. Continue to do the good work that mnafanya. Asante sana. Peleka ujumbe wao na salamu kutoka kwa watu wa Kilifi.
Na pia tuko na individual certificates kwa all the partners ambao wako katika sehemu ya, so we have Violet Wekesa,
Asante. Violet Wekesa. Okay.
Sophia Mwari,
Thank you, Sophia Mwari.
Robert Mugushu, Faith Wandia, Timothy Nganga, Priscilla Wanjiru, Kevin Kamanzi, Mutegi Mudhomi,
You are Mutegi. Thank you on their behalf.
Tyson Koech.
Thank you. Tupelekee salamu kwa hao wote, waambie tumeshukuru for the legal services, huduma za sheria ambazo umetupatia. Thank you so much and God bless you, sir.
Kwa dakika moja zaidi kabla ya kwenda next person pale mwenzangu Anita, labda unazungumziaje hafla hii kimtazamo wako tu?
Mimi naweza sema nimeshukuru kwa hii nafasi ambayo tuliweza kupata Najua si kila wakati tunaweza kuwa hapa kwa ground, but mi nitasema hii imekuwa ni nafasi mufti sana ambapo tumeweza kuona na kushughulikiana na wateja huku, na nafurahia ya kwamba naona wakili wetu ambapo anayefaa kuja hii ofisi atakapokuja kazi imemgoja. Asante sana.
Shukrani sana. Next, Anita.
Eagles Healthcare Foundation. Eagles Healthcare Foundation, alafu wakati wanakuja Wananchi Hospital pia nao wajitayarishe.
Eagles Healthcare Foundation, madam, as you come, thanks and receive our congratulatory message for participating. Tunakushukuru sana. Ulikuwa na wateja wengi sana katika hema lako. You are standing throughout, hata umeshindwa kukaa. Ulikuwa kwa hudumia ukisimama. I came there probably a few times kukuangalia. Nikakuuliza kama unasikia njaa, ukasema huna njaa. Unataka maji, ukasema hutaki maji kwa sababu huduma itabidi uache kuhudumia watu ukijihudumia wewe mwenyewe. That was an act of mercy. Pole sana kwa uchovu mami, lakini asante sana kwa huduma ya watu wa Kilifi. As usual, we have nothing. We have no other thing to give you except our appreciation and prayers to God and to Eagles Healthcare Foundation. Ubarikiwe sana na muendelee na kazi nzuri. Siku nyingine tukiwaalika, tafadhali kwa kazi ile tumeona, tunaomba mje tena na tena na tena. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you so much. Receive our certificate.
Thank you so much. Eagle Health Foundation, smile for the camera. Asanteni sana. Amazing job. Thank you. May God bless you.
Wananchi Hospital. Wananchi Hospital.
Mwakilishi, asante.
Wananchi Hospital, niliona hema lenu linafurika na watu. I know because you operate locally, you already had a visibility of the local presence. Thank you so much for serving the people. You did an amazing job. Mimi nataka kuambia hivi, for all the cases that have been referred to you post this camp, tafadhali tuzidi kufanya kazi pamoja, tuzishughulikie ili watu waweze kuwa hatima yao ni kupata afya bora. Asante madam, peleka salamu zetu kwa Wananchi Hospital, waambie tumeshukuru, watu wa Kilifi wameshukuru, na kwamba hatuna cha kuwapa, ni tu karatasi moja inayotambua jambo ambalo limetufanyia, ambalo jambo zuri la kututibu. Mungu awabariki, awaweke, na lolote mtakalofanya mtukumbuke sana, na sisi tutazidi kuwakumbuka katika maombi yetu. God bless you. Asante sana. May you receive a certificate.
Thank you, Wananchi Hospital. Smile for the camera. Camera is facing you. Asante. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi kesho na kesho kutwa. Asante. Sawa sawa.
Khairati Hospital. Khairati Hospital.
Madam, asante sana. Thank you. I had a conversation with you at your tent. Tumekuwa na mazungumzo pale. First, thank you for getting very well organized. And number two, I think you are doing pediatric services too. Mlikuwa mnaona pia watoto apart from general. Na nimeshukuru sana. Kuna wakati kwa pamefurika, lakini you didn't give up on us. Watu wa Kilifi, you didn't give up on us, mmetuhudumia. Mungu awabariki sana. Kwa wale malaika ya watoto ambao mmewaona, iwe kwamba ni baraka kwenu. Tunaombea kazi kwa lolote mtakalofanya. Mtukumbuke, msitusahau siku yote tutakayowaita tena, kwa sababu najua tutawahitaji tena, kwa sababu dunia bado ni hii. Tunaomba tena mkubali. Asanteni, hatuna cha kuwapa. Please receive our gift in the certificate. Thank you so much.
Asante sana.
Asante, smile for the camera. Asante sana Khairati Hospital. Asante, asante. Thank you.
Dr. Agarwal's Hospital.
All right. Aga Royal Hospital, thank you so much. Okay. There was an eye experience examination, madawa kwa watu wetu, wananchi wetu wa Kilifi walivyokuja wakahudumiwa. Tunashukuru sana. Bless you Aga Royal Hospital for attending to us, for attending the people of Kilifi. Mungu awabariki. We will need you more and more. Also thank you for donating blood. I saw you donating blood with me. We needed the blood too. So tunashukuru sana. Mungu akubariki kwa yote. Tafadhali tunaomba ukubali kitambulisho changu na kielelezo chetu cha shukrani kwa watu wa Kilifi. Asante, God bless you na utupelekee salamu. Thank you so much. Na there's a gift here for you from Coco. Apige picha, wanataka wakukumbuke.
Kidogo picha tu. Yeah, that's camera. Asante. Thank you. Asante sana.
Thank you.
Mefi Hospital. Mefi Hospital.
Mefi Hospital, niliweza kujua kwamba Mefi Hospital wako very experienced kwa mambo ya medical camps because they hold medical camps time and again. So tumepata kuweza kujuzana, kulikuwa na mapungufu hapa na pale, hiyo ni lazima kwa sababu sisi ni binadamu na tumepata advice of what to do. But already even before I give the certificate, Mefi wamesema they have to be in the next camp ile yetu. Kwa hivyo wapigeni makofi. Wapigeni makofi tafadhali. Thanks. Mefi, kwa mwaliko huo kwamba tuwaite, na sisi tumesema tunawaita kama watu wa Kilifi, we still need you. Asante sana, Mungu awabariki. There are some referral cases kwenu, we will do follow-ups and see vile tutasaidiana kusaidia watu wa Kilifi. Sisi tunao kwamba hatuna cha kuwapa, lakini muendelee kutuhudumia kwa sababu you know that's an act of God and act of mercy. Asanteni sana, na tafadhali kielelezo chetu ni hii certificate. Thank you so much.
Face the camera. Asante, kamera ndio hiyo. Thank you. Asante sana Mefi Hospital. Zawadi kutoka pale Coco. Pia hiyo tunasema asante. Thank you. Asante. Asante. Mwenyezi Mungu awabariki. All right.
Foundation for People with Epilepsy na Neurohaven. FPE and Neurohaven.
When I visited this tent, nilipotembelea hii tent, it's a very sensitive tent on account of wale wagonjwa walikuwa wanawahudumia. Wamewavumilia, wakawaangalia, wakawatibu, na pale iliwezekana wakawapa ushauri. Na hawakuchoka, wamekaa hapa siku 3. Asante sana kakangu, and may God bless you. Tupelekee salamu ukifika huko, ambie watu wa Kilifi tumewasalimia na tunawapa tu kielelezo cha kitambulisho. Tafadhali kiweke kwa ukuta ili watu waweze kukiona. Asante sana kakangu. Thank you sir.
For the camera.
Thank you very much.
For the camera. Asante sana.
Zawadi.
Zawadi pale kutoka Coco FM 98.9. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Thank you.
Pwani University. Pwani University. Naomba kama Dr. Nyaga yuko hapa karibu, ama msimamizi wa Pwani University, ama Dr. Monaidi Nyaga, karibu sana.
All right. Mr. Nyaga, asante sana. This is home for us for having hosted us. Umeruhusu watu wa Kilifi maelfu na maelfu kufika hapa. Najua hapa ni kwa wanafunzi wa Pwani University na wakufunzi wao na jamii yote ya Pwani University, lakini mlikubali to disrupt hiyo hali ya mazingira yenu ya kawaida ili kwamba muweze kudhibiti na kutuvumilia. Tumeshukuru sana. Asante kwa kutuvumilia, kutupa nafasi ya hii ardhi yenu, the grounds, kutuhost. So many people have benefited from here courtesy of Pwani University. Your students have been amazing, amazing, amazing. I've seen them wheeling wheelchairs hapa, wakichukua wagonjwa wakipeleka hapa na pale kwa huduma zote na wakiangalia and doing all the preliminary issues that were to be done. I'm sure they've enjoyed themselves because they have served people. May God bless you, sir. This institution, may it grow to be a leading university on medicine and many others of aspirations. Sisi watu wa Kilifi tunajivunia Pwani University, lakini hasa kwa sababu leo hii imetutibu. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tunaomba mkubali cheti chetu cha kitambulisho kwa shukrani kutoka watu wa Kilifi, hususan kupitia kwa watu wa Coco. Asanteni sana.
Thank you, Mr. Nyaga, Pwani University for the camera. Asante kwa picha, smile. Asante sana pia na zawadi kutoka pale Coco. Asante, thank you. Asante sana. Asante kwa kamera. Asante. Thank you.
Asante sana. Prunus Pharma Limited.
Prunus Pharma,
Kama kuna msimamizi wa Prunus anaweza kusimamiwa na Dr. Mwinga ama Dr. Julius.
Prunus walitupa dawa worth thousands of shillings ambazo zimetibu, zimeweza kupeanwa, they've been dispensed kwa wagonjwa ambao wameonekana. Shida kubwa ambayo tuko nayo hapa ni madawa kwa hospitali zetu, and you've made it possible kwa watu kutibiwa, kwa sababu ultimately hata baada ya kuonana na daktari lazima mtu apewe dawa. Tunashukuru sana. Tafadhali wapelekee salamu kutoka kwa watu wa Kilifi, waambie tumepona na tutahitaji hizo dawa tena na tena, and we ask them for more partnership. Shida ya dawa ni nyingi hapa Kilifi. It is a special case because people came here, others hata wamekuja tu na prescription kutafuta hizo dawa na wakahudumiwa. Asante sana na Mungu akubariki. Wapelekee salamu na azidi kuwabariki. May God bless you, sir. Thank you.
Asante sana. Dawa Life Sciences. Dawa Life Sciences. Naomba Dr. Julius wachukulie kwa niaba yao.
So again, Dr. Julius, nyinyi ndio mlizunguka sana kule Nairobi na mkapata hawa partners ambao walitupa hizi dawa na tumezidispense zote kwa watu wa Kilifi. Tumeshukuru, they are worth hundreds of thousands of shillings, na bila kusita wakakubali. Waambie tumeshukuru watu wa Kilifi, tunawapelekea salamu za baraka. Hatuna cha kuwapa, hatuna malipo, lakini Mungu aweze kuokania kwa kazi yao. Waambie pia tutawahitaji tena na tena, kwa hivyo wanakaribishwa kwetu Kilifi, hususan kwa watu wa Kilifi. Thank you so much and blessings to them. Wapelekee na pia kuna zawadi hapa kutoka Coco FM. Wapelekee na uwape radhi zetu. Asante sana.
Afya International Hospital. Dr. Isaac kama uko. Afya International Hospital.
Dr. Isaac, karibu sana. Afya International Hospital, thank you for your partnership, sir. Tunashukuru sana kwa huduma kwa watu wa Kilifi. It's been an amazing time. Tumefika tamati, but we will not forget you. Naomba pia msitusahau. May we collaborate more and more in future. The Kilifi people are happy, they're healthier, and many, many situations, many cases have been solved. For everything you've done to us, sir, asante sana, Mungu akubariki. Awabariki nyote, and may God see you through all the times of abundance and blessings. Asante sana. We have something small from Coco.
Thank you for the camera. Asante, smile for the camera. Afya International Hospital. Asanteni sana. Thank you.
Social Health Authority, CHA.
Representative kutoka SHA, tafadhali naomba usongee. Asante sana as you do so.
SHA, thank you so much for your presence. It was not easy, I know, to be here, but you've made it. You volunteered for 3 days throughout. Najua watu wetu wa Kilifi have benefited a lot from the registrations. Thank you for the partnership, sir. Nilikuwa Mefi, naongea na Mefi, wakani hint ya kwamba there's another service you give, which is definitely better than the one that we have gotten here because we didn't request it. Now we're going to request it. There is a count you give. We're going to ask in the next one, which we'll do very soon. Mtupate hizo discounts pia sisi. We're going to make those requests on behalf of Kilifi people. But thank you so much, sir, for everything you've done for us. Our people are healthy and there's more promise for medical access through SHA. Ubarikiwe sana na Mungu awabariki. Peleka salamu zetu. Asante sana.
Thank you for the camera. Asante. Na zawadi pia kutoka Coco pale. SHA Social Health Authority. Asante sana.
Mewa Hospital. Wakati Mewa wanakuja pia Viwa Healthcare wajitayarishe. Mewa Hospital.
Mewa Hospital, asanteni sana. You've done an amazing job. It was busy, busy, busy. I saw you overwhelmed at times. Niliwashukuru tu. There isn't much I could do. But I take this opportunity on behalf of the people of Kilifi kukushukuru sana. Walikuja wakaona, wakatibiwa. Wameenda wakiwa na matumaini. Asante kwa kuwapa matumaini na Mungu awabariki. Tunazidi kuombea mpate baraka na vyote katika matamanio Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia. Kwa wahudumu wenu wote pia waweze kubarikiwa. Asante, Mungu awabariki.
Viwa Hospital.
For the camera, Mewa, asante sana.
Viwa Healthcare.
Zawadi kutoka pale Coco. Thank you. Asante. All right, thank you.
Yes, karibu. Asante kwa huduma ambazo umetupa. Tafadhali mkubali kielelezo kutoka kwa watu wa Kilifi kupitia kwa Coco FM kwamba tunashukuru kwa huduma kwa siku tatu zote na yote mliotutendea. Mungu awabariki na yote mtakayo yauliza mpate zaidi na zaidi. Tutawaita tena. Tafadhali tukiwaita mtukubali. Kama watu wa Kilifi tuna unyonge lakini tunawahitaji. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Asante. Mbele kidogo for the camera. Naangalia kamera upande huu. Asante. Zawadi kutoka Coco pia. Thank you. Asanteni sana. All right.
Deaf Help Kenya. Deaf Help Kenya. Representative wa Deaf Help Kenya. Wakati wanakuja National Bank of Kenya waanze kujitayarisha kuja tafadhali. Deaf Help Kenya.
Deaf Health, maybe Daktari you can.
Dr.
Deaf
Julius.
Now, Coco, I think you will post some of these testimonies. I've had one client alikuja hapa, alikuwa hasikii, could not hear, left this place akiwa anasikia. That is a miracle. That is a miracle to that client, that customer you have served, and many more other testimonies. We don't take it for granted. Tunashukuru na Mungu awabariki. Huyo mama atazidi kuongea kuhusu kumbukumbu hili la huduma ambazo mmezipea leo na katika maisha yake, kwa sababu mmemfungua masikio, anasikia tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Deaf Help Kenya for the camera. Asante.
Red Splash. Red Splash.
Red Splash.
Red Splash.
Okay, Daktari, you can receive on their behalf. Asante sana again. Thank you for the service. Wametusaidia katika blood drive. Tunashukuru sana kwa huduma hiyo, na tunajua kwamba watu wa Kilifi sasa watazidi kuhudumiwa na the blood bank has profited. Asante and God bless you. Thank you.
Red Cross. Red Cross.
Red Cross, you asked me to join membership. Life member, niletee forms ni apply, nitajoin saa hii. Unajua naweza pata kura huko, eh? So thank you so much, Red Cross, for the amazing job since Friday, Saturday, Sunday. We know we need you more. You are here to take care of many other aspects. Si damu peke yake and other areas. You have many areas of Koki you are taking care of. Thank you so much and may God bless you, sir. Please say hi to your good staff. Amazing, amazing volunteers. Wanafanya kazi bure, hawana mishahara, they are volunteers. Lakini wamefika hapa kuhudumia watu. Asante sana sana. Thank you.
For the camera na zawadi kutoka pale Coco, shirika la Msalaba Mwekundu. Asante sana. Thank you for the camera. Asante.
Asante sana. Equity Afya. Equity Afya.
Equity Afya, asanteni sana kwa huduma mlizotupea. Madam, thank you so much. I know we've discussed many areas of further cooperation. Tunawashukuru. Amazing job you've done. Wamesema kama tuna camp tena, wakaomba kama inawezekana tuweze kuwa invite tena. You are invited constantly. Asante sana. Pia there are some things that they do. I won't say it now, lakini Coco, you have a partner also here. Please follow up for yourselves. I can't do it for you, but what you do with that information, Coco, is up to you. Asante sana, madam. Thank you.
Asante for the camera. Zawadi kutoka pale Coco FM. Asante sana Equity Afya. May God bless you. Asante. Thank you.
NCPWD. NCPWD, National Council People Living with Disability.
NCPWD, amazing people. Wako kule kona kule. Nataka kusema hivi. Kuna watu wamekuja hapa wakiwa na shida ya especially the limbs. Waliumia, wengine hawakujua kwa kwenda. Wamekuja wakapimwa pale, kupewa vipimo na wakaundiwa vipimo speciali, the tools za kuweza kutembea tena. Wengine ni wheelchairs, wengine ni kuvalishwa the medical equipments and tools za kuweza kutembea. After that walikuwa wanaandikishwa kule kwa serikali kama watu wanaishi na disabilities. Very amazing on site. Vitu ambavyo labda havingefikia hiyo huduma wananchi kwa urahisi ilikuwa hapa. Asante sana sir. Thank you so much. Watu wa Kilifi wameshukuru. Please receive our gratitude in this certificate. It is a mere paper, but it is content and pregnant with a lot of gratitude and blessings. Asante sana.
Asante NCPWD. Zawadi kutoka Coco pia for the camera. Asante sana. Thank you. Asante sana.
Asante sana. APDK. APDK.
Yes. Now, amazing therapy, amazing, amazing people. Thank you, sir. We were discussing assistive devices. Na wamekuja nazo kisha wanapima tu kuwasaidia. Some are wheelchairs, kuna yale magongo yanaitwaje? Crutches.
Na it is something that personally I hadn't seen it. I've had crutches, I've had these assistant devices because I'm in sports. Lakini vile nimeona pale, nimeona a different way of course accessing these devices and for free. Asante sana. May God bless you, sir. Tunaomba tuzidi kushirikiana. We'll call you again to receive your blessings. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Kuna zawadi kutoka Coco pia hapo, APDK, asante sana. Alafu na face camera, asante. All right.
Texas Cancer Center.
Thank you, sir.
Texas Cancer Center.
Texas Cancer Center. Oh yes, amazing. Amazing job. Cancer is very scary, but you made it light. You made people come, they felt at home, hospitality. Watu wa cancer, watu wamekuwa screen cancer wengi sana, in their thousands. This is cancer month, right? Yes. It was last month. Okay. So tunashukuru sana kwa your services for free. Watu wa Kilifi leo wameweza kuangaliwa na kupewa advice na kupewa opinions. Tunashukuru sana. We can't thank you more. Mungu awabariki. Mwendako mwende salama, mkifika huko mpeleke salamu zetu kutoka watu wa Kilifi kupitia Coco FM. Asanteni sana. And may God bless you.
Asante, kuna zawadi hapo kutoka Coco. Nice.
Thank you.
Asante sana. For the camera. All right. Thank you.
AAA Kenya. Wakati AAA wanakuja, RFH Healthcare pia mjitayarishe. AAA.
AA Kenya, tunawashukuru sana for your partnerships. You've given very good advice to our youth. But also, I thank for your partnership because we've had a discussion on how we can help the Boda Boda. And I know I've signed a contract with you on how all Boda Bodas can go to driving school and getting the driving licenses with you. I think that package came because of this camp, and our youth will be able to be most on the road. They will be able to get driving licenses, and they'll be able also to get an earning, legal earning from it. Tunakushukuru sana. May you go through. May you be a blessing and continue to be a blessing. Tafadhali siku nyingine tena tukiwaita muje tena kutushika mkono watu wa Kilifi and of course kupitia kwa Coco FM. Asante sana. Mungu awabariki.
Kuna zawadi kutoka pale Coco, tafadhali, kutoka AA Kenya.
Thank you.
Thank you. Asante sana. Now for the camera. Asante.
Kenya National Blood Transfusion. Kenya National Blood Transfusion.
Kenya National Blood Transfusion. Asante kwa kututoa damu. It's not as scary as some of us thought. Made it easier. Kwa wale wametoa damu wote tunashukuru. Wewe kama unatoa damu alafu unapewa mahamri na soda kule, I think it's a good enticement. So thank you so much. Sikujua kwamba kutoa damu kuna utamu wake kwa sababu unapewa Fanta baada ya kutoa damu. Thank you so much, sir, and God bless you. Wacha damu ikiongezeka tutakuja tutatoa tena. Thank you.
Asante, kuna zawadi kutoka Coco hapo. Asante, Kenya National Blood Transfusion. Asante for the camera. Shukran. Thank you.
Superloaf Bakery. Superloaf.
Superloaf, any representative from Superloaf? Okay.
Irene, unaweza wachukulia Superloaf?
Superloaf ni mikate, sio? Tumepewa mikate ya bure ama mikate tulioila bila kulipa. Tumeshukuru sana. Madam, asante kwa mikate yote. Waambie next time tunahitaji mikate tena. Na pia waongeze kwa sababu imeisha. Wananchi wa Kilifi Wamesema wanakula mikate mwisho wa mwaka wengi wao, kwa hivyo wamepata motivation, lakini wakauliza Blue Band hii iko. Kwa hivyo kama hili wataweza kuliongeza tutashukuru. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante, kuna zawadi kutoka Coco hapo. Superloaf. Asante zaidi. For the camera.
Asante sana. We have Mombasa Cement. Mombasa Cement.
Mombasa Cement wametupa maji mengi sana ambayo tumetumia. A camp like this thrives on water. Tunajua kwetu Kilifi kuna shida ya maji, wameweza kutuokolea hapo.
Kama Kashindo anaweza kawachukulia.
Tunashukuru sana. Yes.
Kashindo.
Coco Manager Kashindo, tafadhali wachukulie, waambie watu wa Mombasa Cement tumeshukuru kwa maji yamebaki. Kama kuna mtu anasikia kuoga, maji yapo kutoka Mombasa Cement, tafadhali usitoke bila kuoga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Zawadi kutoka Coco pale Mombasa Cement. Thank you for the camera. Asante.
Tuko na Pepsi. Pepsi, representative wa Pepsi. Kama hayuko Charles Ochieng anaweza kawachukulia.
Pepsi,
Charles.
yes, Pepsi, Bamba Pepsi ni soda.
Ndio hiyo.
Haya. Hii Pepsi nasikia inaongeza damu. Asante kwa kutupa soda ya damu. Tumeshukuru sana. Peleka salamu zetu na Mungu awabariki. Tutawaita tena. Tafadhali next time tunaomba tupate lori nzima ya Pepsi. Mungu awabariki na tena tuzidi kushirikiana tena na tena. Thank you and may God bless you.
Asante.
RFH Healthcare. Representative wa RFH.
Any representative? Okay, kuna mtu atawachukulia. Hawa walikuwa wanaona kina mama.
Dr. Julius.
Dr. Julius, hawa walikuwa wanaona kina mama na mambo ya kina mama, the gynecologists. Na pia walikuwa wanaangalia mambo ya saratani. Kwa hivyo tumewashukuru sana, they did a great job, wakatusaidia pale ambapo tulikuwa na upungufu mkubwa sana. Mungu azidi kuwabariki na utapelekea zawadi yao. Uambie watu wa Kilifi kupitia kwa Coco FM tumeshukuru na tutawahitaji tena na tena hivi karibuni. Asante. Ambatanisha salamu hizo na maombi yetu ambayo tunazidi kumwambia Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, especially on behalf ya mama zetu wa Kilifi. Thank you.
Asante sana. Nakada. Nakada.
Nakada mtu anaweza kuwachukulia kama hawako.
Station manager Coco FM Oscar Shindo naomba.
Station manager. Thank you. Kuna jamaa amekuja akaniuliza maziwa pale kama kuna maziwa, lakini macho yake yalikuwa mekundu sana. Sasa baada ya kumnunulia maziwa nikamtuma huku kwa Nakada. Kwa hivyo wamefanya kazi nzuri sana watu wa Nakada, especially kwa kuhamasisha umma na vijana wetu dhidi ya utumizi wa pombe. Na najua kwamba with these baby steps tutafika pale ambapo tuko, kwa sababu tuna shida nyingi huku Kilifi kwa abuse, drug abuse, also rehabilitation. Na Nakada inafanya rehabilitation kwa centers zao. Na najua kwamba watu vijana wetu wameweza kupata hilo na referrals pia zipo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tafadhali tupelekee salamu.
Asante, zawadi kutoka Coco pale kwa Nakada for the camera.
Na
Asanteni sana.
Kenya by Blood Foundation. Kenya by Blood Foundation. Kenya by Blood Foundation.
Thank you for
Dr.
station manager, please, station manager.
Mwenga.
Asanteni sana kwa kututoa damu. It was not an easy process, but they've made it easier, na this will benefit watu wa Kilifi. Kutoa damu si mchezo, sababu kuna watu walikuwa wafika pale unaona mwili unatetemeka, Lakini kumbe ni kitu rahisi sana. Siku nyingine ukiitishwa damu ipeane, ustarize inyu unywe kuko ni hatua ngine. Wajua watu hunyonywa damu. Sasa hii unaipeana bure ukiwa wewe mwenyewe umekubali. Asante sana, na najua hiyo damu itasaidia sana watu wetu wa Kilifi. Kwa muungano huu kuunganishwa na hiyo damu, waambie tunawapongeza katika damu ya Yesu. Asante sana.
Kamera. Asante, asante, shukran.
Thank you.
Imarika Sacco na Imarika Foundation. Naomba mtu awachukulie.
Let me have the session manager again. Thank you. Wapelekee salamu Imarika, najua I'm told that your neighbors, mwasalimie sana na wazidi kutunga mkono katika hii camp. Thank them for us for the contribution.
Thank you.
So we need
Zawadi kutoka pale Coco kwa Imarika Sacco na Imarika Foundation for the camera. Shukran. Asante.
Thank you very much. Labendera's Hotel. Labendera's Hotel.
Hii hoteli ya Bendera ndo madaktari wetu wote ambao wamekuwa hapo walilala. Na walitufanyia hivyo kwa kama contribution yao. Mafupa vitanda chakula la bule kama daktari ya kweho omaro manafutibu. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kujitolea huko. Daktari unaweza wachukulia sababu ni madaktari wenzako ambao wamelala pale. Asante sana.
Kutoka pale Coco. Asante. Thank you. Now for the camera. Shukran.
Thank you very much. David Nyaga. Dr. David Nyaga.
Dr. David Nyaga, Pwani University. Asante sana sir. Tunakutambua as an individual for all the contributions. Ubarikiwe sana sana sana. May God bless you and your family. Thank you, sir. Thank you for all the service. Tutakuhitaji bado. Thank you.
Thank you very much.
Zawadi kutoka pale Coco. Dr. Nyaga, shukran. Now for the camera. Asante.
Faraja Cancer Trust. Faraja Cancer Trust.
Faraja Cancer Trust. Anyone? Thank you. Now, there's something I want to say because this is important. Hili ni muhimu sana, wale ambao tumefika hapa na wale ambao hawako waweze kuwafikia. Faraja Cancer Trust ni trust ambayo inapeana matibabu ya kansa, na wametuambia na kutuahidi ya kwamba tuwaambie watatibu kansa bure kutoka hapa. Okay, wapigeni makofi tafadhali. So kama kuna kesi yote ya kansa, tafadhali mujiandikishe na Coco FM. Faraja Cancer Trust itabora, mmetoka Coco FM, mtatibiwa bure. Please, wale wagonjwa ambao kwa manyumbani wetu wana kansa na una struggle na mzazi ako na kansa, leo hii tunawatangazia kwamba Faraja Cancer Trust itamtibu bure, yani hutakuwa na malipo. Tafadhali halahala ungana na Coco FM ili uweze kuunganishwa katika haya makubaliano. Faraja Cancer Trust, najua we are struggling with our parents, breast cancer, prostate cancer and other forms of cancer. Itakuwa ya faraja sana kwa watu wa Kilifi. Asante sana daktari, you can receive it on their behalf.
Zawadi kutoka pale Coco.
Thank you.
Asante.
Thank you very much.
Nice one.
National Bank of Kenya. National Bank.
Thank you NBK for all your contributions. Tunashukuru sana. You've been an invaluable partner. Najua we will need you more. Sasa what we'll ask, we need you more, lakini Pesa nyingi mko nazo mzilete, ili tuweze kuwa na huduma kubwa zaidi. Yale yote mmetufanyia tunashukuru. Wewe unajua, si tunajua, na Mungu pia anajua. Asante sana na Mungu awabariki.
Zawadi kutoka pale Coco. Asante sana. Now for the camera. Thank you National Bank of Kenya. Asante.
Belarisu Medical.
Belarisu Medical also we were able to get a good deal from them. Wametuambia ya kwamba they are going to treat cancer patients for free. Belarisu Medical madzamba kala una mkongo wa kansa andatibiwa bule. Wamesema ya kwamba kama wewe una mgonjwa wa kansa ama wewe ni mgonjwa wa kansa ama una mgonjwa wa kansa, hao watatibiwa bure, na tafadhali waandikishe kwa Coco FM ili waweze kuwekwa katika huo mpango. Asante sana daktari, na unaweza kuwapeleka salamu zetu kutoka watu wa Kilifi na kupitia kwa Coco FM.
Asante for the camera. Haya, asante.
Thank you.
Shukran.
Oscar Wanje Foundation. Oscar Wanje Foundation kama anaweza akachukuliwa.
Thank you. Oscar Wanje Foundation wametupa ambulance ambayo imekuwa na huduma nzuri sana. Pia hapo ndani ina matibabu, unaweza kufanya matibabu yake hapo ndani. It was very good. Station manager, mpelekee salamu Mheshimiwa Oscar Wanje, na tunamshukuru kwa kutuunga mkono. Asante sana na baraka ziweze kumfikia.
Kuna zawadi kutoka Coco. Asante. Shukran.
Thank you.
George Kithi Foundation.
Okay, mshirikishi wa George Kithi Foundation. Asante sana watu wa George Kithi Foundation, wakfu wa George Kithi Foundation for the good work you've done kusaidia watu wa Kilifi. Asanteni sana.
Sabrina Foundation. Sabrina Foundation.
Thank you Sabrina Foundation for the good work in helping in the camp and your contribution that was invaluable. Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante, zawadi kutoka Coco, Sabrina Foundation. Asante. Now smile for the camera. Thank you. Shukran.
Kuna some certificates ambazo zinafaa kupeanwa. Kuna wale ambao hawajapata hapa will be going to their facilities individually, personally kwenda kuzipatiana ili sote tusonge pamoja.
Okay, thank you. There are individual appreciation certificates that are still being printed. Hizo nadhani zitapelekwa ama zitapeana kwa hao wahusika individually kwa sababu ya wakati. But I want to say this, as you wait for your certificates, I want to appreciate the following doctors,
Doctors and nurses.
Doctors, nurses, and clinicians, and I call them by name. And I know for sure because of what you've done, God will still call, St. Peter will still call your names in heaven. Okay. Ramadhan Sheila, asante sana. John Mwagona, Emmanuel Gitonga, Abdul Ali Mbwana, Joshua Mrima Kai, Jimmy Mumba, Vivian Chiru, Nga Nyamwaya Amenya, Sheldon Simba, Granton Kiage, Ehud Atuya, Jafet Kennedy, Marieta Nasimiyu, Yusra Mbeyu, Mary Muhanga, Martin Kazungu, Simon Katana, David Munga, and Maxwell B. Wambua. We will send you your certificates of appreciation, but most importantly also, I will personally send you my congratulatory message for your participation. Thank you so much. Now, the list for pharmacists, please consider this as a roll of honor. As I call your name, I ask for God's blessings attached to your name and your person. Mr. Githinji, asante sana. Abdul Salam Abbas, bless you, sir. Nyamwala Menya Jabez, bless you so much. Sumeya Yusuf, ubarikiwe sana tena sana. Maimuna Bashir, may you be blessed, madam. Gabriela Adhiambo, receive our blessings. May the heavens open for you and may you continue to be blessed. Mariana Kinyi, bless you. Daniel Muganda, bless you, sir. Shanice Wafula, ubarikiwe sana sana tena sana. Jane Michelle, tunaombea baraka kwako. Namati Mabonga, ubarikiwe sana Namati. Wesley Nyakundi, bless you. Mbarikiwe nyote our pharmacists for the good work you've done. Wale wote walikuwa wanahusika na mambo ya madawa, mbarikiwe. Okay. CHPs, wale kaka zetu na dada zetu CHPs wamefanya kazi nzuri sana kutusukumia siku zote tatu kwa kujituma bila malipo, volunteers. Juni Ruth Mbogo, Juni Ruth Mbogo, ubarikiwe sana. Nzingo Gohu Masha, Nzingo Gohu wa Masha, barikiwa sana. Mulungu akuhase. Christine Charo Horiho, ubarikiwe taushangae. Rose Pendo Dindi, funakuvoyera Mulungu akubariki. Rehema Ngumbao, barikiwa dede, Mulungu akuhase. Khadija Mwinyi, ubarikiwe sana, Mungu akubariki. And Musa Alex, may God bless you. Asanteni sana for getting into the role of honor. Nutritionists ambao mmekuwa hapa mkipeana huduma, watu wote wa public health ambao mlikuwa hapa, may God bless you, mbarikiwe sana kwa huduma zote ambazo mmetupea. Nitatambua uwepo wa mwakilishi wa kutoka ofisi nafikiri ya county. Asante sana, nafikiri utapewa wakati pia wa kuweza ni ofisi ya DCC. Tunashukuru sana Area Chief Dickson Kitole, tunashukuru sana baba yetu. Hu baba yetu kikweli, kwa sababu you are still very young. I say that because of your baby face, but tunakushukuru bado chief. Unazaka mafua gani we? Maana una nyiri nyiri. Hai, coconut. Asante sana, karibu, karibu.
Asante Mheshimiwa George Kithi and your foundation and this noble work. Mimi niko mahali hapa kwa majina, narudia tena, naitwa Dickson Mzungu Kitole. Mimi ndio chief wa hii kata ama hii location, na niko hapa kuwakilisha ama kurepresent the National Government Administration, na nimetumwa mahususan na DCC Kilifi North Bwana Samuel Mwinde ambaye ako busy kucompile na kuhakikisha mitihani inaenda sawa. Yeye mahususan amepeana shukurani zake kwa hii medical week, service week ambayo imeenda vizuri, ground ikiwa sawa na wananchi wamehudumiwa. Yeye anakula hizo shukurani ya kwamba wananchi wamehudumiwa na kuweza kuangaliwa mambo yao ya afya kwa mambo mengi. So nikiwa mahali hapa pia mimi mwenyewe na hiyo line ya National Government Administration tunasema asanteni sana, na asante za DC zifike ya kwamba wananchi wamehudumiwa kwa mapana na marefu. Wale wataendeshwa mahali pengine kuangaliwa diagnosis imetokana na hii huduma ambayo imefanyika mahali hapa kwa ushirikiano mkubwa na hizo organization ambazo zimetajwa mahali hapa, mahususan Bwana George Kiti Foundation yako na Pwani University. Shukrani sana wale ambao wamepata hizo huduma. Maombi ni kwamba hii kitu iendelee, hata kama ni intermittently, iendelee katika maeneo maeneo, kwa maana afya ni kila siku na afya ni priority. Asante sana na Mungu atubariki.
Asanteni sana. Mawili matatu labda kwa hali ya matangazo ni kwamba every November ya kila mwaka, Mungu atujalie, tutakuwa na hili zoezi. Kwa hivyo watu wa Kilifi, tuzidi kuwa na mshikamano, wale washikadau wote, service providers, every November we'll have the major one, major event hii kila mwaka, and we look forward to next year now. Tutaanza kujipanga mapema. We hope to get more and more service providers. So there'll be follow-ups also kwa wale ambao wamekuja hapa na kesi zao ni za mwenderere, yani bado zitafuatilia. Pia tuna nia, kwa sababu one challenge tuko nayo katika hii camp, maybe it will have been bigger and bigger and bigger than ile tumekuwa nayo, ni kwamba the reach, watu wetu wengi wana shida na transport kutoka Magarini, kutoka Bamba, Mwanamwinga, Kayafungo, Mariakani, Mtwapa, kote huko. Kwa hivyo watu wa Kilifi North tuseme ndo labda walikuwa na ukaribu zaidi kuliko wale wengine. So we intend to have another one in the course of time. Kabla November tutakuwa nayo nyingine Mtwapa. Tunajua tuna mipango ya kwenda Malindi, tuna mipango ya kwenda Bamba Maganze na kuingia katika nyanjani, ili mradi kwamba hizi huduma ziwafikie wale watu ambao wanazihitaji. Naomba kwamba Coco FM msife moyo, msichoke na watu wa Kilifi. Mjizatiti saa zaidi kutuita sisi washikadau ili kwamba muweze kutuweka pamoja tena kwa zoezi kama hili. Na pia mkifanya hivyo kutakuwa na uzoefu sana wa kupunguza hii gharama na pressure ya kazi kwa institutions zetu. Hospitali zetu zina labda overflow ya kazi kule. Tukizidi kuwapunguzia tutakuwa na jamii ambayo iko na afya. Kwa hivyo Coco FM, nawapa kongole kwa kutuleta pamoja sisi sote. Mungu azidishie popote pale ambapo tumepunguza. Asante kwa wakati wenu kutoka pamoja kutuelekeza na kufanya hii hafla iweze kuwa na ufanisi ule ambao tumeuona. Kwa all organizations ambazo zimefika kwa kutushika mkono watu wa Kilifi, I speak, ongea kwa niaba ya watu wa Kilifi. Hawatakuja hapa kuwapongeza, hawatakuja hapa kuongea, but may I take this opportunity kuongea kwa niaba yao. Kina mama wetu wamepata huduma, watoto wetu wamepata huduma, wazee wetu wamehudumiwa, na watu wa Kilifi kwa jumla na vijana wetu. Asanteni sana. Tutafanya postmortem, tuta follow up zile cases we promise ambazo zina follow up, na kwengine kote ambao kumekuwa na mapungufu, jamani, tunaomba msamaha. Sisi ni binadamu, ni mara yetu pia ya hafla kubwa kama hii. Kwa hivyo tutajisoma na we expect your feedback. Kama kuna mapungufu tafadhali tuambieni, ili kwamba tusirudie mambo kama hayo na tuweze kuboresha huduma hizi kwako wewe mwananchi, even for the service providers. Kama kuna mahali umeona tumeacha kidogo ama tumelegeza, lazima yapo ambapo yamelegea kidogo, utuambie ili kwamba tuweze kujishirikisha na kujibidisha zaidi. Asanteni sana. Last but not least, Coco FM, may God bless you. Asante, call us again and again. We will respond to your call. Please be available for the people of Kilifi like you've done now, because they need you as a voice and as representation, as an informal representative of the people of Kilifi, the Coast Region and Kenya at large. May God bless you. Thank you so much. Tuonane siku nyingine. Mungu awabariki.
Thank you very much. Asante sana. Na kama wewe ni service provider na uko hapa, hakikisha kwamba wale wafanyikazi wako ambao umekuja nao, jina lake limeenda pale kwa media camp ili tuweze kuwapatia vyeti vyao. Kama wewe ni service provider, all the institutions zenye zimekuwa hapa, make sure your names zote za wafanyikazi ziko pale kwa media tent ili tuweze kupatiana certificates kwa kila mtu ambaye ameparticipate.
Ni mfanyikazi wako, ni staff wako, hakikisha jina lake liko kwa meze kusaidiana na kupata certificate kwa ujumla. DJ.
Yapanga mambo Babe alikupatia Changana wasihalo ukayapanga mambo.